Sasa mtu kama huyo dawa yake ni vile nilivyokuambia wewe. Si mtu wa kukaa naye huyo. We hivi ulivyo, eh? Jiangalie hivi ulivyo. Hapa mtaani hapa. Uweza kukosa mtu wa kuishi naye wewe. Wacha kukaa mahali ambapo utaumiza roho yako bure. Ah, mama nawe. Eh? Sisi tuko hapa na vyeo vyetu bwana. Eh? Ah, kama ni senti ziko. Sasa sikiza. Sikiza. Utatafuta muda mzuri, muda mwafaka, uje kule kwangu kule. Nije niyatatue haya. Japo sisi ofisi zetu za kila mahali, lakini ukifika pale nyumbani.
We! Hapa ndio dukani kwa Daudi hapa. Hapa ndio umeniambia uende dukani kwa
Hebu ngoja. Ah, mzee wacha jazba, ngoja. Ngoja.
Ningoja.
Mimi hebu nisikize.
Mama Riki.
Sawa, nisikize. Mimi ndio balozi wa nyumba kumi mji huu.
Mimi huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu.
Ndio, na mimi ni balozi hapa. Nisikize bwana. Mimi nilikuwa kuja muita mimi huyu. Huyu nimemuita mimi huyu.
Sasa balozi, naona wanitafuta.
Hata si hayo.
Wanitafuta balozi.
Wewe ndio una jazba wewe, hata si hayo mambo. Sikiza basi.
Balozi, tusitafutane. Nilisikia kwa majirani, sasa kimenikuta.
Wewe ndio unielewa makosa wewe.
Makosa gani?
Wewe ndio unielewa makosa wewe. Mimi kama balozi wa huu mji, eh? Nimesikia kwamba kuna msaada, kuna shirika la kigeni limekuja latoa msaada. Ndio nikaona mimi kama jirani nije kwa huyu mama nije nimwambie kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani hapo? Mbona unataka kunielewa makosa?
Nyamaza. Nani asikujua hapa? Ni wangapi uliowaeleza? Ama niko kusimamishana vinjiani vinjiani hapa? Unamsimamisha mke wangu na amesema yuenda dukani.
Mimi sina ubaya bwana. Ofisi zetu sisi mabalozi sio kila mahali, ni mobile.
Wewe nyumbani. Nyumbani. Nikitangulia nyumbani mimi nikifika kwanza, watoto wako watakuja wakute kwenye sufuria. Takatakata wote wale.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Sikiza, achana naye yule aende. Tafuta siku maalum uje pale kwangu nyumbani pale. Tuje tuyamalize yote haya. Haya, tuje tuyamalize yote. Umesikia? Eh, umesikia? Nenda.